Wanahabari, walimu, madaktari, wafanyakazi kwa ujumla. Tuna vyama vingi na uhuru wa kukusanyika upo kwa kiasi kikubwa. Hii ndio sababu leo tumeweza kukusanyika hapa kuadhimisha siku hii ya kimataifa ya demokrasia. Haki za binadamu nazo zimetambuliwa kwenye katiba yetu. Aidha, nchi yetu imesaini na kuridhia mikataba ya kikanda na kimataifa kuhusu haki za binadamu au haki mbalimbali za binadamu, ikiwemo mkataba wa Umoja wa Mataifa wa haki za kiraia na kisiasa, mkataba wa Umoja wa Mataifa wa haki za watu wenye ulemavu, mkataba wa Afrika wa haki za binadamu na watu, na mkataba wa Afrika wa haki na maslahi ya watoto, kutaja michache. Pamoja na hayo, tumeanzisha Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora hapa Tanzania, ambapo moja majukumu yake ni kupokea malalamiko na kufanya uchunguzi wa mambo yanayohusu uvunjaji wa haki za binadamu. Nchi yetu pia inaongozwa kwa mujibu wa sheria, ambapo hakuna mtu aliye juu ya sheria. Kila mtu ana haki sawa mbele ya sheria. Ukivunja sheria, basi utashughulikiwa kama sheria zinavyosema. Haichagui ni nani, yoyote yule. Katiba yetu pia imegawa mamlaka ya serikali katika mihimili mitatu, yaani bunge ambalo linatunga sheria na kusimamia serikali, lakini utawala au serikali yenyewe kwa kusimamia utekelezaji wa sera mbalimbali tunazozitunga, na mahakama kutafsiri sheria na kusimamia utendwaji au utolewaji wa haki kisheria. Kuhusu ushiriki wa wanawake au wa wananchi kwenye kuiweka madarakani serikali wanayoitaka, nyote ni mashahidi kwa tangu tupate uhuru na kuungana, tumekuwa na utaratibu wa kufanya uchaguzi mkuu kila baada ya miaka 5, na katika kuthibitisha hilo, mwaka uliopita 2020, licha ya kwamba tulikuwa katikati ya janga la corona, lakini tulifanya uchaguzi. Hii inaonyesha kuwa nchi yetu imekomaa na inaongozwa kwa kufuata misingi ya kidemokrasia. Hata hivyo, pamoja na ukweli huo, natambua kuwa kuna changamoto za demokrasia bado zipo nchini, na hii ni kwa sababu kwanza, hakuna taifa duniani ambalo lina ukamilifu katika masuala ya demokrasia. Lakini pili, kwa sababu demokrasia pamoja na ukweli kwamba ni lengo au shabaha, lakini pia ni mchakato, unakwenda hatua moja hadi nyingine, ukivuka kikwazo kimoja unakwenda kingine. Ni suala endelevu. Lakini ukweli ni kwamba demokrasia pamoja na kukubalika misingi fulani kimataifa, demokrasia haina formula ambayo dunia nzima tumekubali demokrasia yetu ni hii, bali hutegemea mila za pahali, desturi zetu, katiba zetu, sheria na miongozo ya kimila na kitamaduni, lakini pia ya kiserikali. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa nchi yetu Tanzania tuko vizuri kwenye demokrasia. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Ulingo, waheshimiwa viongozi wengine mliopo, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, ni vigumu kuzungumzia demokrasia bila kugusia masuala ya haki za wanawake na usawa wa jinsia. Kama nilivyosema awali, demokrasia inahusiana moja kwa moja au kwa karibu sana na masuala ya haki. Na sote tunafahamu kuwa kwenye nchi nyingi duniani ikiwemo Tanzania, wanawake licha ya kwamba ni wengi bado wameachwa nyuma, na hii ni dosari. Lakini kwa Tanzania sasa hivi hatuzungumzi hili la wanawake kuachwa nyuma. Tunalozungumzia ni kufanyia kazi changamoto ziliopo ili wanawake tuingie pamoja na wengine kwenye mchakato wa maendeleo. Kwa hiyo kwa sisi Tanzania kubwa ni kushikana, kufanyia kazi changamoto ziliopo na tuendelee na safari yetu ya maendeleo. Kwa msingi huo, leo tunapoadhimisha siku ya kimataifa ya demokrasia, hatuna budi pia kutafakari kwa kina masuala ya haki za binadamu, za wanawake na usawa wa jinsia. Na katika hilo nitumie fursa hii kuahidi kuwa serikali itajitahidi kushughulikia masuala ya haki za wanawake na usawa wa kijinsia ili kukuza demokrasia nchini, ikiwemo kutekeleza yaliyomo kwenye mpango wa tatu wa taifa, mpango wa tatu wa miaka 5 wa taifa, masuala ya haki za wanawake yaliyomo kwenye azimio la Beijing, na bila kusahau malengo endelevu kuhusu wanawake. Na nikizungumzia malengo endelevu kuhusu wanawake, nchi yetu imechukua malengo kama 8 na tumeweza kuyatekeleza kwa vizuri sana. Lengo la kwanza ni suala la kuondoa umasikini. Hatujafika tunapotarajia au tulipojiwekea lengo, lakini kwa kiasi kikubwa tumeweza kuitoa nchi kwenye hatua moja kusogea hatua nyingine, tukitambua kwamba huku chini bado kuna wanawake wanaozongwa na umaskini, na kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunawanyanyua wapige hatua moja, tuende nao pamoja kwenye safari ya maendeleo. Hamasisha mikoa kuunda majukwaa. Mpaka naachia mkono majukwaa, kulikuwa na majukwaa 23 yaliundwa pamoja na lile la Dar es Salaam. Siku nazindua jukwaa la Dar es Salaam lilikuwa na wanachama 15,000. Sasa hivi sijui liko hali gani. Ndugu zangu, nilikuwa na nia thabiti ya kulea majukwaa yaendelee, lakini kama mnavyojua katika kila positive kuna negative. Lilitizamwa kwa jicho silo, kwa hiyo likalegalega. Lakini nataka niwaahidi kwamba najipanga kuyalea majukwaa. Kwa mwaka huu tayari nilikuta bajeti imeanzishwa, kwa nisingeweza kupenyeza hiyo ajenda. Lakini kwa bajeti ya mwakani majukwaa yale ambayo bado yamesurvive, na nina taarifa majukwaa katika mikoa 18 yako hai. Naomba hayo majukwaa yajipange, na wale ambao hawana majukwaa wayarudishe ili tuende na safari ya maendeleo kwa wanawake. Katika jitihada hizo hizo na mengi mengine, ulimwengu nao uliniona wakati wa mkutano pale Paris wa mambo ya uchumi jumuishi. Mkutano ule uliniteua kama champion wa sekta inayoitwa wanawake na haki ya uchumi, na wamefanya hivyo kwa kujua kazi nzuri iliyofanyika Tanzania. Kwa hiyo kupitia majukwaa haya tunakwenda kuuthibitishia ulimwengu kwamba kweli Tanzania tumekwenda kufanya kazi ajenda ya wanawake na uchumi. Lakini niseme kwamba nimesema aina mbili za uhuru wa kisiasa na kiuchumi, lakini aina ya tatu ya uhuru ni uhuru binafsi. Nadhani kila mtu anapenda kuwa huru, awe huru mwenyewe, awe huru nafsi yake. Na kwenye uhuru binafsi vile vile tumepewa haki hiyo kwenye katiba yetu. Kwa hiyo jambo lililopo mbele yetu ni wanawake kujitambua, kujua unataka uwe nani, unataka uishi vipi, unataka uweje. Huo ni uhuru binafsi ambao ni maamuzi yako binafsi. Lakini ndugu zangu, katika kuendesha mambo yetu ya nchi, kuna miuhuru mingine imetafsiriwa kikatiba kama uhuru wa kutoa maoni, uhuru wa kukusanyika au kujiunga kwenye vikundi na miuhuru mengine mengine. Na tunapozungumzia uhuru wa kutoa maoni Tanzania, tumefanya kazi nzuri na tumefanya kazi kubwa. Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazoongoza kwa kuwa na vyombo vingi vya habari. Magazeti 257, redio 197, television 50, television mtandao 451, blogi tunazotizama kwenye simu zetu 122. Na hii ni kwa mujibu wa taarifa ya mwezi Mei 2021. Na katika vyombo hivyo vya habari zaidi ya 75% vinamilikiwa na watu binafsi.
Na kila chombo kinatoa habari zinazoona zinafaa kwa wakati huo.